How you doing? Leo mimi siko poa kidogo kiafya, lakini nikaona siwezi kuacha ndugu zangu hivi hivi jamani, wakati mambo yanaendelea kutaradadi huko mtandaoni. Tutaipiga hivyo hivyo, au sio? Sasa ile vita ya Mama Genesis pamoja na Mange Kimambi inaendelea kushika hatamu. Mange anapenda sana ligi, nyi wenyewe si mnajua, lakini Lulu ameamua kunawa mikono, yani ameamua kuachana na hizi mambo, na ameposti hapa baada ya kumalizana na sherehe ya mtoto wake ya birthday, akaposti hiki clip hapa ambacho kinamuonesha akiwa anaendesha hicho kigari cha mwanae. Halafu akaandika jinsi natoka kwenye majukumu ya birthday na majukumu ya kimtandao na kurudi tripuni, akiwa anamaanisha majukumu ya kimtandao yani kubishana na kina Mange Kimambi. Kwa hiyo anarudi katika duka lake kupromote nguo na vitu vingine kama hivyo. Sasa turudi kwa Mange, uone Mange kitu ambacho alikiandika ama amekiandika baada ya Elizabeth kuweza kushusha nondo zake na yeye na kusema kwamba alimtumia habari feki. Sasa Mange amejitahidi sana kujitetea katika hili la kusema ametumiwa habari feki na yeye akajaa. Sawa? Mange amechukua screenshot ya post ya Lulu na akaiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram, alafu akaandika caption ambayo inasomeka kwamba da, imebidi tu nicheke. Sasa ni hivi, leo ndio nimejua kwamba Lulu ni psycho. Imagine anajitangaza kabisa kuwa alinijia na story kama hii about herself kuhusu duka lake. Nikukumbusha tu story yenyewe ni kwamba Lulu alimtumia Mange habari kwamba Lulu amefunga duka akiwa anajifanya yeye sio Lulu. Sasa Mange akatafuta ukweli wa ile habari lakini hakuipata, so hakuposti ile habari. Lakini ukweli ni kwamba Lulu alikuwa anafungua duka sehemu nyingine, so akawa anataka kumchezea akili Mange. Sasa Mange anaendelea kwa kusema kwamba mnajua dhumuni lake hasa lilikuwa ni nini? Yaani dhumuni lake lilikuwa anishushe, alidhani mimi huwa nakurupuka na habari without researching, so alidhani ningeenda kuandika alichonitumia then aje anishushue kwa kuonesha kuwa kahamisha duka ila hajafilisika. Mnaelewa hapo? Sasa hapa Mange, kwa sababu tayari Lulu alishaanza kuchafua hali ya hewa kwa kuandika kwamba Mange aliposti habari zake pasina kuwa na uhakika, kwa sababu hii habari of course Mange aliposti, japo hakuposti kwa uhakika ile sana, lakini aliposti. Na kubwa kuliko aliposti na Lulu hakulipwa kitu, kwa sababu Mange alituma vyanzo vyake vingine vya habari vikaenda kufanya research na mwisho wa siku vikaweza kutoa hiyo habari. Sasa Mange anasema kwamba tatizo mimi ni kijukuu cha mtume, so I didn't buy this story at all. Yani niliona kabisa story imekaa kimchongo, so nilichokifanya nilituma vijana wangu faster wakaconfirm kwa kweli duka lake limefungwa. So nilichokifanya niliweka posti kwa app, lakini mistari ilikuwa ni mitatu tu ambayo nilikuwa nimeiandika kwa Lulu kufunga duka lake, lakini niliandika kwamba ila hatujui sababu ya kufunga, kama amehama au amefilisika. Alafu akawa ameishia hapo. Akaendelea kwa kusema kwamba na sikutumia video hata moja katika kazi hizi ambazo alinitumia yeye Lulu. Waulizeni watu wa app, sikuposti hizi video hata moja. Sasa Mange anatuambia tuwaulize watu wa app, jamani sisi tuna namba zao. Anyway, anaendelea kwa kusema pia, yani kuna kitu kilikuwa kinaniambia hii ni BS hii. Mimi kijukuu cha mtume bwana. Alafu akaangusha bonge moja la cheko kwa kutumia emojis. Anaendelea kwa kusema kwamba ila jokes aside, naombeni muangalie hizi video. Yani eti alienda akajirekodi kabisa dukani just kumtumia Mange Kimambi ili amshushue. Hivi Lulu ni mzima kweli? Mke wa mtu, una watoto wadogo, anapata wapi hata muda wa upuuzi huu? Tatizo amenikuta nimemzidi akili, umbea wake nikaupotezea kabisa. Halafu someni hapo nilipomwambia kuwa sio kweli Lulu kafunga duka. I mean, nilipomwambia kwamba sio kweli Lulu amefungua duka jingine, akajibu eti nimesikia ila sio yeye au mume wake kafungua. Yani bado anataka tu nikaandike uongo ili anishushue. Ndo nikampotezea maazima na hata senti hakupata. Why would she put herself through all this just to bring me a fake story? Halafu sasa kilichofanya nikaona hii story ni ya kijinga ni hiyo sehemu ambayo aliandika kwamba eti Lulu aliwaambia marafiki zake kwamba mimi maisha yangu naishi na yule baba hawezi kutoa hiyo pesa.
Hapo ndo nikajua kabisa kwamba hapa napigwa. Maana Lulu anavyopenda kukeep appearance eti ahadithie maisha yake ya ndoa, hapo ndo nilipopoteza kabisa story nzima nikaipotezea. Lulu ana roho ndogo sana. Anapenda sana mashindano na ndo maana hata issue ya Hamisa imemchoma kumoyo. Imagine the trouble she went through kusajili namba mpya ya simu, kuweka bando, kutengeneza fake story, then kujirekodi mavideo kibao kama hayo, all for what? Aniharibie. So hapa akawa ameposti ma evidence ya ma message ambayo Lulu alikuwa anamtumia, ambayo pia Lulu ameyaposti kwenye ukurasa wake wa Instagram, and I hope now atakuwa amefunga. Na hii ndio ilikuwa duka ya Lizi pale Sinza. Nafikiri wakati imefungwa hata mimi nilipita na niliona kweli imefungwa, lakini sikujua kwamba imefunguliwa kwingine. Baadaye tukaja kuona Lulu ameposti kwamba amefungua duka lake sehemu nyingine. Mimi kwa maoni yangu binafsi nilikuwa nadhani labda Lulu angeachana na hizi mambo za kubishana na pengine angejifunza kwa master wenzie ambao wamekuwa wakichambana na Mange, wamekuwa wao wakimwacha tu aongee yeye mwenyewe, kwa sababu mwisho wa siku basi unazidi kuongeza ligi inakuwa kubwa, afu wewe unachofaidika hakuna, mwenzio anaingiza hela kwenye app kule. Kwa hiyo Lulu pengine angewasikiliza mashabiki zake ambao wanamwambiaga Lulu bwana ungenyamaza tu, wewe si unamjua Mange mzee wa kuongea. Lakini amesema kwamba yeye anachokitaka ni sometimes kuheshimiana. Manake anazidi yani huyu Mange. Kwa hiyo Lulu anataka respect, waheshimiane na achane kabisa na masuala ya kufuatiliwa. Lakini for the record ni kwamba Lulu bwana, katika posti zote ambazo Mange amemposti na zikamchoma, hakuna hata moja aloacha, zote amerudi na kumjibu. So hii ni moja kati ya video ambayo Lulu alimwagiza mtu amrekodi, si mnaona alimwagiza mtu amrekodi kisirisiri ili ionekane kwamba ni kweli. Yani hapo ndo wamefanya kisirisiri, yani mtu ajifichefiche kwenye nguzo jamani, kweli kwa ukaribu huu kweli Lulu asimuone mtu anamrekodi hapo. Ila vitu vingine jamani, vitu vingine ni vituko kwa kweli. Da, sema Lulu alijitahidi sana kutafuta ushahidi na nini ili kuweza kumprove wrong Mange, kuweza kuhakikisha Mange anaumbuka, lakini Drip by Lizzy imekuja kufunguliwa tena sehemu nyingine jamani. Kama mnavyoweza kuona mambo ni mengi kweli kweli, au sio? Kwa hiyo wale ambao mlikuwa mnanunua vitu kwa Lulu, basi mjue tu jamani, kazi iko pale pale na Eliza anaendelea kuuza pamba zake kama kawaida. Tushamaliza birthday, tumerudi kazini. Yeye yuko zake bize na furaha, lakini mimi nakwambieni jamani, yani hizi simu, mitandao isikudanganye kuona mtu anaenjoy ana furaha. Kuna watu wanapitia depressions, kuna watu wanapitia stress za kufa mtu, na ndio maana kinapokuja kitu kidogo tu kama hiko mtu analipuka design hiyo, yani mtu anaongea, mtu anapaniki. Kuna mengi ameshampitia huko nyuma ya pazia ambayo hawezi tu kushare na sisi, lakini kwa sababu Mange ana uwezo wa kumwattack, basi inakuwa ni rahisi kuweza kummalizia hasira zake. Kama kuna vitu anavipitia, basi mimi kiukweli nimpe pole tu, lakini kama pia ni anafanya joking, anafanya kucheza na Mange. Unajua hata paka naye sometimes akikamata panya anacheza naye kabla hajamla. So kama anafanya hivyo, good for her, kwa sababu haina kuumia. Lakini kwa jinsi ambavyo Mange anazungumza mambo yanayoendelea kwa Lulu, kwenye ndoa ya Lulu, kama ni kweli Mange anachokiongea, basi depression is killing her kiukweli. Na kama hujaona hizo story, kama huna app huwezi kuziona. Na kama unataka kuziona mpaka uwe na hiyo app ya Mange Kimambi. Na hivi mwenyewe anakataza story zake, anakataza mchoyo na story zake Mange Kimambi. Yani ukitaka ufutiwe ka YouTube kako, we upload tu video zake, atakuja akupige bonge moja la strike kwanza ukachekee chooni. Kwa hiyo hapa sisi tunawapa vile vitu ambavyo anapost Instagram. Kama ukitaka kwa undani zaidi, yani unataka in details, basi wewe nenda tu katika ukurasa wake wa Instagram. Mwenzangu mimi sitaki kesi na mtu. Kwa hiyo habari ndio hiyo jamani, Lulu na Mange mtanange wao umeishia hapo, kwa sababu Lulu ameshusha silaha chini. Watu wamemshushua sana na kumwambia Hamisa ana nyumba, wewe acha kujifanya unavimbia nyumba eti wewe sio muumini wa mabati, mabati akiwa anamaanisha magari. Kwa hiyo wewe unajifanya sio muumini wa mabati, wewe ni muumini wa ardhi. Angalia mwenzi wa Hamisa ana nyumba na sio moja.
Nyumba kibao na ana nusu hekari, hati ndo ile Mange Kimambi ameiposti. Kwa hiyo Lulu ameambiwa akae kwa kutulia. Guys, mimi sina la ziada jamani leo, na niwatakie tu wakati mwema, tukutane kwenye next video if I will be okay. Bye bye.